Kwa jina naitwa Godfrey Respik Shayo, ni kijana mmoja aliyotokea pande hizi za Sekei. Ni nyuki wameng'ata watu kuanzia asubuhi, wanafunzi. Bado kuna jamaa mmoja kama unavyoona mkokoteni hapo wa nguo ameng'atwa mpaka akaacha mkokoteni, na mpaka sasa hivi ina taarifa za huko hospitali ni kwamba ni anatapika tu asali. Kwa kweli ni balaa. Serikali hata yenyewe tusaidie kidogo, iwe inaangalia miti ambayo imetoboka inabeba nyuki, waseme ikatwe. Ndio hicho tu ndugu yangu.
Nimetoka nikutana na mtoto mmoja ni nyuki amemvaa kabisa mwili mzima. Sasa mimi mwenyewe nimemuona mtoto nikaanza kukimbia, yani kumkimbia. Amekuja akanishika suruali mpaka hapa nimechaniwa suruali. Akanishika suruali yani kabisa nimgeukie, nikamvua sweta na begi tukalitupa. Huyo mtoto afika hapo hivi chini ameanguka amezimia. Kwa akapelekwa wapi? Hospitali. Sasa mimi nimekuja nirudishie mlango nikakutana na mtoto mwingine tena.
Endelea tu.
Nikakutana na mtoto mwingine naye amevamiwa nyuki hivyo hivyo.
Endelea.
Sasa tukawa tunasema mbona watu wa pale juu hivi waambia watoto kwamba kuna nyuki hapo, kumbe wenyewe wameshajifungia. Kwa hiyo watoto wanatoka hawajui kwamba kuna nyuki hapo. Haya tuka uka hapo akatokea na mama fulani hivi. Uka kaka akasema ngoja nikimbie wilayani kule nika mali asili kwamba kuna nyuki wamejitokeza kule wanazuru watoto. Sasa watoto vile hawaelewi, wamekuja wengi wengi ni huko mashambani, wengine wameacha mabegi, masweta. Yaani hamna mtoto ambaye ameshuka hivi hajang'atwa na nyuki. Sasa katika kuna niko kwa baba mmoja naye sio kwa anachimba nini hapo maeneo wa idara ya maji. Nani kavamiwa na nyuki kaja kaingia hadi kwenye moto. Huo moto kwa tumewasha sili kuzuia nini? Kaingia hadi kwenye moto. Anajana kufa na kufa. Ndo kuna nyumba hapo jirani, baba mmoja hivi kamchukua, kaenda kumfanyia huduma ya kwanza, lakini akaanza kutapika. Sasa kutapika kaita gari. Ikabidi apeleke hospitali. Kwa hapo watu waliopelekwa hospitali ni watu watatu, wanne.
Kwanza naitwa Fadhili Isa, naishi kwa Mrombo huku, nipo kimakazi tu, mishemishe zangu hizi. Sasa alikuwa anapita mchana hivi, ndio kufika hapo chini ya mti hapo, nikapaki hapo, nilikuwa na wateja. Sasa wakati na wahudumia hudumia wakaondoka, wakatokea watoto wa shule. Sasa watoto wa shule ndio wamenishtua kwa sababu mimi nilikuwa niko busy tu na kazi zangu huku. Sasa akawa anapiga makelele nakimbia, nyuki nyuki. Ndio na mimi nashtuka sasa, wamejaa kichwani sasa. Inabidi niache mzigo nikimbie sasa. Maana alikuwa ni wengi, si mchezo. Kujiokoa mimi niliacha mzigo nikakimbia, nilienda juu kabisa mbali mbali kule. Kwa hiyo mpaka muda huo sijasogea kwenye hilo eneo, maana walikuwa ni wengi. Maana kila anayesogea kwenye hilo eneo alikuwa anakimbia. Kwa hiyo palikuwa huwezi kurudi tena kwenye hilo eneo. Mpaka sasa hivi ndo niko hapa. Hawa jamaa sijui ndo maliasili waliokuja hapa ndo wameitoa hii mago hapa kuileta pembeni hapa. Ndo alikuwa ananisaidia saidia hapa kidogo. Ndo mnatokea nyie sasa. Kiujumla sijafanya kazi leo. Kwa sababu muda huo ndo nilikuwa natoka naenda kazini.
Wengine ambao walijeruhiwa, waliong'atwa.
Sasa hapo wakati nakimbia mimi, tuseme ndo sijui kwamba asubuhi walikuwepo kwa sababu ilikuwa imetulia tu. Wakati nakimbia maana nilienda juu kabisa kule. Sasa nilikuwa naangalia kwa mbali, maana sijasogea tena hapo.
Hawa nyuki huwa wanatusumbua sana, hasa wanasumbua watoto wa shule asubuhi wanapoenda shuleni. Yaani inabidi wawe makini sana. Na hii nadhani ni mara ya tatu huwa wanatokea hapa kwenye huu mti. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Itusaidie ili watoto wa shule, watoto wetu wasipate shida ya kwenda shuleni. Yaani hilo ndio tatizo kubwa sana. Leo walitokea muda wa saa 8 hivi, si ndio? Ya, saa 8. Walitokea wakawa wanavurumisha watu, yani watu ikawa ni shida kwa kweli. Hata kupita barabarani inabidi watu tukapita kule migombani kwa ajili ya kuwakwepa. Kuna watoto ambao nadhani wamepelekwa dispensary. Kuna wengine walikuwa wanatapika, si ndio? Ya, kuna baba mmoja wa idara ya maji kule wameng'atwa wakatapika. Kwa hiyo wakapewa huduma ya kwanza, ila sijajua sasa hivi wanaendeleaje. Lakini wameng'atwa. Wako hospitali. Na wanafunzi pia. Yaani tunaomba serikali kwa kweli tusaidie kwa ajili hao nyuki waondoke hapo.
Hawa nyuki wanatokea hapo. Na watoto wa shule ndio wanaoathiriwa sana. Tena yani natokea wakati watoto wanatoka shuleni, mara nyingi ni mchana. Na kulikuwa kuna mafundi wanafanya kazi wa idara ya maji. Wamepata shida sana maana wameng'atwa, wamekimbilia huku kwetu, wametapika, tumewafanyia huduma ya kwanza lakini Kwa kweli wamepata shida na watoto wa shule nao wameng'atwa, na hii ni mara ya tatu sasa. Kwa hiyo kimsingi tunaomba serikali isaidie hili jukumu, ili tatizo, ili hawa nyuki watokomezwe kabisa, kwa sababu nadhani itakuwa kuna uwezo ndani ya serikali kufanya hicho kitu, kuchunguza haswa chanzo ni nini, wanafanyaje pale nini. Mara mti ulikuwa umepunguzwa lakini wakaondoka, lakini tena wakarudi tena kuja, ina maana waliacha sega lao la asali pale. Kwa hiyo lazima watakuwa wanafuata hiyo sega la asali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.